Hajawahi kumchiti Nasibu. Umeelewa vizuri eh? Zuchu ni mwanamke wa kwanza duniani ambaye ana moyo wa ajabu haujawahi kutokea, anamwachia mume wake simu ndani, yeye anashuka chini jikoni kupika.
Shida ni moja, wambea hampendi kusikia ukweli wa Zuhura. Mnapenda kusikia Zuchu katendwa, mara kafukuzwa, ndio mnayotaka kusikia. Mkielezwa ukweli mnanuna, mshazoea kudanganywa nyie. E bwana, mwanamitandao na mtangazaji wa Wasafi namzungumzia Juma Lokole. Usiku wa jana ameweza kufunguka mengi sana yanayomhusu Zuchu, huku akimtupia maua yake ama akitoa kongole kwa bibie Zuchu kwenye penzi lake yeye na Diamond Platnumz. Lokole aliweza kusema mengi sana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kumsifia namna ambavyo Zuchu ana behave kwenye ndoa yake. Watu wengi sana walizani kwamba ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kama ni kiki. So far tumeona hata juzi ya tarehe 9 Julai, Mama Diamond Platnumz ambaye alikuwa anasherehekea birthday yake waliandaa party na Zuchu alialikwa kama mkwe na kulishwa keki na Mama Diamond Platnumz. Diamond mwenyewe alikuwepo na furaha ilikuwa ni kubwa sana. Sasa usiku wa jana Juma Lokole ameweza kuwafungua macho wa Tanzania kwa kusema ukweli. Yeye amesema kwamba kupitia video ambazo ameweza kufanya interview, lakini pia comment ambayo ameweza kuiposti kwenye moja ya interview ambayo ameshaifanya, ameeleza kwamba shida ni moja, wambea wengi hampendi kusikia ukweli wa Zuhura. Mnapenda kusikia Zuchu katendwa, mara kafukuzwa, ndio mnataka kusikia. Mkielezwa ukweli mnanuna, mshazoea kudanganywa nyie. Hii ndio comment ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti. Ni comment ambayo imebeba hisia ama ikielezea ule ukweli ambao anaufahamu kuhusiana na penzi la Diamond pamoja na bibie Zuchu. So far kwenye hiyo interview Juma Lokole aliweza kuelezea namna ambavyo Zuchu ana behave kwenye ndoa yake kiasi cha kwamba amekuwa mkweli kwa Diamond na hajawahi kumchiti. Ameelezea na kuthibitisha kwamba hajawahi kumchiti Diamond Platnumz. So ameweza kwenda mbali zaidi, anazungumzia hata namna ambavyo anajiaminisha kwa Diamond. Ana uwezo wa kukaa akaacha simu na akaenda akamwachia Diamond simu siku nzima akashinda nayo. Yaani ni mtu ambaye hajazoea kudanganya. So far amemwagia sana maua Zuchu. Tunafahamu Juma Lokole pia ni mfanyakazi wa Wasafi Media ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. So ameweza kumwagia sifa mke wa bosi wake. Lokole amezungumza mengi sana kwenye hiyo interview. So far hii hapa ni AfroMedia inaendelea kujuza yale yote ambayo yanajiri kupitia mitandao ya kijamii. Ili kuwa wa kwanza kupata hizi habari, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hajawahi kumchiti Nasibu. Umeelewa vizuri eh? Zuchu ni mwanamke wa kwanza duniani ambaye ana moyo wa ajabu haujawahi kutokea, anamwachia mume wake simu ndani, yeye anashuka chini jikoni kupika.